Na mimi ni Stanley Ganzel. Katibu Mkuu wa Wizara ya Mifugo na Uvuvi anayesimamia sekta ya uvuvi Dr. Rashid Tamatamah ametoa rai kwa taasisi za kifedha nchini kuwekeza katika sekta ya uvuvi ili kuongeza uvuaji wa samaki hapa nchini. Akizungumza katika mkutano na mtendaji mkuu wa benki ya TADB, Dr. Tamatamah amesema nchi ina uwezo wa kuvua hadi tani 750,000 kwa mwaka, lakini kwa sasa kutokana na ukosefu wa vifaa vya kisasa vya uvuvi, Tanzania inazalisha tani 483,000 tu kwa mwaka.
Na zaidi ya tani milioni 4 ambazo zipo kwenye hayo maji niliyoyataja. Na katika hizo tani milioni 4 tunaweza tukavua mpaka tani 750,000 bila kuathiri mazingira. Lakini kwa sasa hivi kama mwaka uliopita tunazalisha tani 483,000 tu. Tunavua chini ya uwezo uliopo wa kuvua. Na kwa namna kubwa sana hii hali imesababishwa, kuna sababu nyingi, lakini kubwa ni uwekezaji mdogo ambao upo kwenye sekta yetu ya uvuvi.
Mtendaji mkuu wa benki ya TADB Frank Mugeta amesema taasisi yake itaendelea kuunga mkono juhudi za serikali katika kuendeleza sekta ya uvuvi hapa nchini.
Sekta hii inaweza kuchagiza kwa kiwango kikubwa ukuaji wa uchumi wa nchi yetu kwa sababu inaajiri vijana wengi, na umetoa mfano mmoja kwamba wapo vijana ambao wanatoka vyuo siku hizi. Kumekuwepo changamoto, vijana wakitoka chuo wanataka waajiriwe waende maofisini, lakini kumbe kuna ajira kubwa sana ambayo tunaweza sisi kama taasisi za serikali tukatengeneza kwa ajili ya vijana wetu ambao wanatoka mashuleni na wakaweza kufanya.
Mwaka 2020-2021 sekta ya uvuvi iliajiri takribani wavuvi na wakuzaji wa viumbe maji zaidi ya 225,000 na zaidi ya Watanzania milioni 4.5 wameendelea kupata kipato kutokana na shughuli za uvuvi.